Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mama Dangote ni kwamba yeye sasa hivi ndiye anayeangaliwa kuweza kusuluhisha mambo fulani au pia kesi za Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba Diamond ana familia kubwa sana ambazo zinamtegemea, lakini pia tunaona kuna baby mama wake ambao pia wanamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa ukienda mbele na kurudi nyuma unaona kabisa kwamba Mama Dangote ndiye chachu ya uhai wa mapenzi ya mwanae, kwa sababu yeye akikataa basi mwanamke huyo basi hana maisha. Unaambiwa kwamba wakati Zari akiwa kwa Mama Dangote aliwahi kumletea jeuri, na kama unavyojua Zari mwanamke tajiri, mwanamke mwenye pesa ndefu, aliona kabisa kwamba anaweza kumcontrol Mama Dangote. Mwisho wa siku Mama Dangote akamwambia Diamond, sitaki kumuona huyu mtu, aweze kuondoka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ndiye anayeweza kuamua kwamba ni nani au nani ndiye atakayekuwa na mwanae. Na hii huwaga naongea mara zote kwamba yeye ndiye anayeamua kwamba ni nani ambaye atakuwa na mwanae au nani asiyekuwa, nani ambaye hana sifa ya kuwa na mwanae Diamond Platnumz. Sasa hivi bwana kuna ugomvi. Ugomvi huu ni wa chini kwa chini, japo familia imeamua kukaa kimya, lakini Mtoto Media tumeamua kukuletea hapa ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond hawako katika maelewano mazuri kabisa na kwa muda mrefu kidogo, na pia tunaona hata mtoto siku ya birthday tunaona hakuna shamra shamra zozote, mama yake anahangaika tu, tunaona anajaribu kupambana na mwanae, au sio? Na tunaona anafanya birthday party mwenyewe pasipo kupata support yoyote kutoka kwa Diamond. Ni kitu ambacho Mama Dangote anaona kabisa kwamba hakina uhai wowote, lakini pia kingine ni kwamba kiliweza kumuumiza sana. Lakini sasa ni kwamba Mama Dangote ni kama anajaribu kumwombea msamaha Tanasha kwa Diamond na kuweza kupatana, kwa sababu wakipatana hata kama hawatakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini wakipatana tu kwamba Tanasha na Diamond wasipokuwa na tofauti zozote kama ilivyokuwa kwa Zari, kwa sababu tunaona Zari pamoja na Diamond hawana tofauti yoyote. Hawana tofauti yoyote na ni watu ambao wanaheshimiana sana na ni watu ambao wanapendana. Nikisema wanapendana namaanisha kabisa kwamba wanavumiliana katika shida na raha. Kuna kipindi Zari alihangaika sana na mpaka akaamua sasa kuweza kuvujisha siri kwamba Diamond hatoi hata mia. Na tunaona yeye sio wa kwanza, hata Hamisa aliwahi kumburuza mahakamani Diamond kwamba hatoi hela ya mtoto. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote anaona kwa hili la Naseeb Junior kidogo itaweza kuleta tatizo, kwa sababu tunaona bwana waliweza kuchomwa betu kwa Mzee Abdul, lakini baada ya hapo tunaona sasa hivi wanajitahidi kuweza kubalance mambo ili familia iwe katika furaha na amani. Na yeye Mama Dangote ni furaha yake kubwa ni kuona mwanae Diamond akiwa katika furaha, lakini pia wanawake wake wote wakiwa na furaha pamoja, lakini wawe kitu kimoja. Unaambiwa mpango ambao sasa hivi upo ni kuhusiana na kuweza kuwaunganisha, yani kuunganisha familia, watoto wa South Africa, watoto wa Kenya, lakini pia nazungumzia Uganda, Kenya, Tanzania, wote wawe kitu kimoja. Japo Tanzania kidogo mambo ni magumu. Tunaona kidogo Hamisa Team Zari wanamshambulia sana. Na leo bwana wakaweza kumposti mtoto wa Hamisa na kusema kwamba ni mtoto wa Jaguar. Anyway, hiyo sio story. Sasa Diamond ametoka South amefika Tanzania. Mama Dangote anataka kuonana na Naseeb Junior. Inakuwaje sasa? Akiangalia Tanasha na Diamond wako katika mgogoro mzito, na issue kubwa hapa ni kwamba Mama Dangote nani Tanasha Donna Oketch ana demand pesa ya mtoto na Diamond hatumi hata senti 5 kwa awali nani wanamuitaga Little NJ Naseeb Junior. Sasa Lil NJ ni kwamba hapati hata mia ambayo itaweza kumsaidia kuweza kuwa katika mambo mazuri na katika mazingira mazuri, kwa mfano kuwa katika apartment nzuri, kula vizuri, lakini pia malazi, vitu vyote hivyo, hata afya yake pia ni kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo Mama Dangote ameangalia kabisa kwamba issue sio hawa wawili kupatana, issue ni mjukuu.
awe katika mazingira bora. Na unaambiwa siku zote WCB huwa hawapendi kitu chao kabisa kiwe katika mazingira mabovu. Kwa mfano wakiona mtu wao akiwa katika shida, pengine hana pesa au hana nini, basi unaona anaweza kupewa platform ambayo inaweza kumfanya kuweza kupata matangazo, kuweza kujitengenezea pesa na mwisho wa siku maisha yakawa vizuri. Kwa hiyo Mama Dangote kwa kuwa yeye ni mkurugenzi mkuu pale Wasafi, lakini pia mkurugenzi mkuu wa mali zote za Diamond, basi anaweza kupatanisha pande zote mbili, pande za 254 lakini na hapa Tanzania, au sio? Manake Diamond akishapatana na Tanasha, basi mtoto huyu atalelewa katika mazingira mazuri na pia kuweza kuelewana kwamba je, mtoto aendelee kukaa 254 au aende pale kwa bibi yake. Lakini hilo Diamond huwa halipendi kabisa kuona mtoto wake akiwa kwa Mama Dangote, kwa sababu anaona kabisa kwamba hii familia ya Kiswahili kidogo ya kumpeleka mtoto shule au vitu kama hivyo, mtoto atafundishwa umbea na kuchamba. Kwa hiyo kidogo naona Diamond ameamua kuachia wanawake wake waweze kupambana na watoto wao. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba damu ya Diamond haipotei, kwa sababu Mama Dangote anachokiona ni kwamba endapo damu ya Diamond ikipotea itakuwa ni shida. Tunaona Esma Platnumz alisema kwamba msione kaka anazaa watoto wengi, ukoo wao ni mdogo sana. Yaani ukoo wao ni mdogo sana. Kwa hiyo anataka kutengeneza ukoo ambao utaweza kuwafanya wawe wengi. Watengeneze ukoo Uganda, watengeneze ukoo Kenya. Ni kitu ambacho wanakitaka. Wanataka uwepo ukoo wa Diamond Platnumz, au sio? Na wanasema kwamba wanafurahia sana kuona Diamond anapata watoto ndani na nje ya nchi. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond ana kismati, au sio? Na akiweza kupata kidogo watoto wengi kama hivi, hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama atakuwa ametengeneza jina kubwa sana, na hata hao watoto wake nao pia wataweza kuleta familia nyingine zikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaona mpango Diamond ni kuweza kuwa na mbegu Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo tunaona kidogo Tanzania imeweza kufeli kwa sababu tunaona kama timu zao wanaelekea kushinda hivi bato yao pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Mama Dangote bwana, inawezekana ikawa mbioni kuwapatanisha Diamond pamoja na Tanasha wakawa kitu kimoja, lakini after that waweze kulea mtoto wao kwa pamoja. Yaani Diamond awajibike na Tanasha naye pia awajibike. Lakini inawezekana, kila kitu kinawezekana kwa sababu Mama Dangote hawabagui wajukuu zake. Wajukuu zake ambao ni real kweli ni wajukuu, basi huwa anawakumbatia kwa upendo, na pia tunaona amekuwa akiwataja sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ikiashiria kabisa kwamba anawapenda kutoka moyoni kabisa kwamba hawa watoto ni wajukuu wa mtoto wake, ni watoto wa, yani wajukuu wake ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.